Naomi Gilbert Shengoma. Sisi sasa ilikuwa mle, mimi nilikuwa nje, huyu mwenzangu alikuwa wapi? Alikuwa jikoni. Sasa tukasikia ndala zinakuja polepole, si bibi anauma miguu, tukadhani ndio yeye. Kwa sasa akakimbia jikoni. Alipokimbia jikoni, si ndio akakaa akataka kujipigiza hivi, akaenda kukaa. Kukaa akatokezea yule mwanamume. Alipotokezea, aina amejifunga kikoi cha nani chekundu, shati jeusi, alafu suruali ya kaki, alafu mkono akaweka hivi, alafu anakaa fimbo kama kale kawazee kale kafanya hivi. Ndio akatuambiaje, mimi ndio mlimaji wake wa wapi, wa shambani, nilikuwa nimekuja kumwandaa kesho tuende tukalime. Kama haya, tuje tumwambie. Alipoenda chooni pale akarudi. Kwanza alipoenda, si alikuwa hivi, alipoenda chooni akafanya hivi, ndio tukasikia hivi.
Yangu naitwa Petro Paulo Stefano, ni mtoto wa marehemu Sara Petro Warioba aliyeuawa na watu wasiojulikana muda wa saa 2 usiku kama dakika 45. Mimi naishi Nyehunge mjini pale. Nilipigiwa simu saa 3 usiku na dada yangu kujulishwa kifo cha mama. Sasa baada ya kupigiwa simu nilitafuta usafiri kwa haraka sana. Nilikimbia na kufika hapa, na kweli nilichokikuta mama yangu ameuawa akijeruhiwa na mapanga, vitu vyenye ncha kali. Kwa kweli ilikuwa inasikitisha sana. Serikali naiomba ifuatilie tukio kwa kina, kwa sababu ni kitu kinachozua taharuki ndani ya nchi yetu. Ni jambo geni kwa kweli. Kwa sisi kama familia tunasikitika pakubwa sana, hatuna cha kufanya. Kwa hiyo tunaitegemea serikali ndiyo itie nguvu yake, ifanye maamuzi yake kufuatilia wahalifu hao waliofanya jambo hilo. Ndicho tunachokihitaji mbele ya serikali.
Tulimkuta mama amelala hivi hivi. Nilichokiona mwili wake uliharibiwa sana. Hapa panga iliingia ndani kabisa, yani mithili ya kutokeza nje. Hapa hapa hapa, yani kwa kweli kwa haraka haraka usingemjua huyu ni nani. Ulikuwa ukimwangalia hivi mara moja unaona mpaka uweupe wa ndani ya kichwa.
Hatuwezi kuendelea kuvumilia matukio ya namna hii ikawa sehemu ya maisha yetu, kwamba mtu anachukua panga anaenda kumkata mwenzake kwa imani yoyote ile, iwe ni imani ya kishirikina, iwe ni dhuluma, iwe chochote kile. Sheria zipo, bora sheria zitumike. Huu ni uonevu na ni ukatili ambao serikali hii haiwezi kukubaliana nayo kabisa. Mimi nataka niwahakikishie, huyu mtu aliyefanya hivi atakamatwa, atakamatwa. Ombi langu mimi ni moja tu, jeshi la polisi lifanye kazi yake. Askari wetu wa kata, polisi kata waliokuja hawa watumike sana kutoa elimu kwa wananchi wetu ili kuweza kupunguza matukio ya aina hii. Binafsi nimepata taarifa, alinipigia Baraka, maana kulimetokea jambo fulani. Leo nafikiri asubuhi hii kanipigia, akasema nitafika tu kuwapeni pole.